Whole story.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami ndani ya jukwaa la KTN nikiendelea kuzungumzia mpango wa lishe shuleni kwenye kaunti ya Nairobi. Namhusisha Esther Mogusu ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya afya na anasimamia mpango huo wa afya ama lishe shuleni, na vile vile namhusisha Beth Mengo ambaye ni mkazi wa eneo la Kayole na pia ni kiongozi kwenye jamii hiyo ya eneo la Kayole, na anamhusisha Mheshimiwa Davidson DNG ambaye ni mwakilishi wadi wa Woodley Kenyatta Golf Course, tukiwa tunajaribu kutathmini mpango wenyewe na kujibu maswali ambayo wengi yanawakereketa wakiwa ni wakazi wa kaunti ya Nairobi. Nafikiri Esther, swali ambalo nilikuwa ningependa ulijibu ni swali la wazazi kutaka kujua maswala ya lishe bora yametiliwa maanani kwa kiwango gani. Itakuwa ni ugali githeri, ugali cabbage ndani ya siku 5 kwa wiki. Iwapo ni nyama wanapewa nyama moja moja, kuna matunda, vitu kama hivyo ambavyo watu wanataka kujua, kwa sababu si bora chakula, lakini ni chakula bora.
Okay, kile chakula ambacho tunapatia watoto huwa kuna sheria. Kuna sheria ambayo, so Food for Agricultural Organization imepeana requirements ambazo zinahitajika katika school feeding program. Vile vile Kenya kama nchi tumelichukua lile angazio katika hiyo chakula na tumezingatia yale hizo requirements katika hiki chakula ambacho tunapatia watoto. So kawaida wanafaa wapate carbohydrate, okay, ama ni chakula kile ambacho ni cha nguvu, alafu kuna protein ama chakula ya kujenga mwili, alafu kuna virutubishi vingine kama sasa kutoka kwa chumvi tunapata iodine, tunapata sodium ambao ni muhimu kwa watoto, na pia kuna mafuta. Chakula kile lazima kipikwe na mafuta, manake kuna virutubishi ambavyo kama vitamini ambavyo haviwezi kuyeyuka isipokuwa pasipo na mafuta. So hiyo mafuta pia ni muhimu. Alafu pale ndani pia tunaongeza mboga kama vile cabbage, tunaweka carrot. So kile chakula ambacho tunapatia watoto wa Nairobi, maana ni chakula ambacho kinalisha watoto kutoka chekechea hadi shule ya primary. Tunataka chakula ambacho kinaweza kulwa hata na wale watoto wadogo. So tunawapatia mchele na maharagwe, na pale ndani tunachanganya mboga, tunaweka carrot, na vile vile ile chumvi tunatumia tunahakikisha kwamba iko iodized, na yale mafuta pia yako fortified. Na tunajua kwamba Kenya kuna sheria ambayo inasema lazima mafuta yawekwe virutubishi. Okay? So hicho chakula kiko balanced. Na ni malengo gani tuko nayo katika kulisha watoto? Lengo la kwanza ni watoto wawe na lishe bora, wawe na good nutrition. Alafu lengo la pili ni kwamba tupate matokeo bora katika masomo. Matokeo bora yatatoka na watoto watajiandikisha shule, watoto wengi. So tuna increase enrollment, tuna increase performance, wale watoto ambao wako pale waweze kufanya vyema zaidi, na pia watoto wasikose shule. Hata juzi tulikuwa shule ya Olympic Primary, hata mwalimu mkuu anasema watoto wake sasa hawakosi shule. Last week nilikuwa pale Umoja One Primary, watoto hawakosi shule. Na pia tunataka kuona kwamba wale watoto ambao wako katika shule, especially primary, transition yao imekuwa nzuri. Watoto wamemaliza shule, wamemaliza class 8, wamemaliza class 6. Kama ni kuendelea na shule yao kwenda junior secondary, wameendelea kutoka class 8 kwenda form 1. Pia tumepata matokeo mazuri na watoto wameweza kuendelea kwenda hicho kiwango kingine.
Naam, asante.
Yeah.
Beth, wewe kama mzazi unahisi ni manufaa gani ambayo yatatokana na mpango huu, mbali na kupata lishe, kwa sababu tunajua shibe itakuwepo, lakini mbali na shibe ni manufaa gani mengine ambayo tunatarajia kutokana na mpango huu kwa wanafunzi ambao watakuwa wananufaika?
Kwa mfano mambo ya crime itarudi chini, kwa sababu yule mtoto akikosa chakula pale shuleni, akose chakula nyumbani, akose breakfast, akose nini, yule mtoto ataenda kutafuta chakula huko nje. Kwa hivyo itapunguza crime katika eneo zenye tunaishi sisi wote.
Na pia wazazi watakuwa na nafasi bora ya kutafuta, kwa sababu mtu ako na siblings wengine. Sisi kama wazazi na wazazi wengine watakuwa na nafasi bora ya kwenda kutafuta bila stress. Kwa hivyo inachangia sana hiyo chakula. Na ningeomba sana sana sana, and I wish our governor angeanza hii mradi the first month penye aliingia, sio saa hii, angeanza the first month. So wazazi najua tutafurahia na tumefurahia na tunaichangia sana kabisa.
Naam, asante Mheshimiwa. Kulikuwa na, nimesikia ukitaja kwamba kulikuwa na mpango wa kuhusisha umma kabla ya kuzindua mpango wenyewe. Viongozi walihusishwa sawia na labda kukusanya maoni ya watu ambao kama ni jamii. Viongozi walihusishwa kwa kiwango gani? Kwa sababu kuna baadhi ya viongozi iwapo wanatoka upande wa upinzani au la, lakini ni viongozi ambao pia wanafaa kuangalia mpango huu na jicho lile ambalo viongozi wengine wanaliangalia iwapo ni mpango ambao unasaidia wananchi. Kwa nini kuna mvutano kati ya viongozi kuhusiana na mpango huu? Ni kukosa kuhusishwa kwa viongozi au ni shauku kuhusiana na mpango wenyewe?
So kwanza ningependa kusema ya kwamba hakuna mradi wote wa Nairobi County ambao unaweza endelezwa ama unaweza tekelezwa bila public participation. Katika sheria, County Assemblies Act, ukiangalia sheria zetu, public participation ni lazima kwa kila mradi. So kabla mradi huu uanzishwe, public participation ilifanyika katika all 17 sub-counties within Nairobi County. Kwa hivyo kiongozi yote ambaye anaweza simama leo aseme hakuhusishwa, labda hana wakati wa kuja katika public participation. Juu public participation watu wengi wanaonanga kama ni hafla duni ama ni kitu haisaidii, it's a waste of time. Lakini public participation ni lazima na tumeipigania iwe iangaliwe sana katika Nairobi County. Venye tuliteuliwa ama venye tuliingia pale katika bunge ya Nairobi, I raised a motion on online public participation. My motion was adopted unanimously in that assembly na inakuwa implemented wakati huu katika Nairobi County. Inamaanisha hata kama uko very busy, uko na kazi zako mbalimbali, uko kazini, uko nyumbani ama uko umesafiri, bado unaweza husika na unaweza wajibika na unaweza tupatia maoni yako online via these online forms, na maoni yako ama miswada yako tunaweza receive pia katika email na tuweze kuyafuatilia. So that is happening. Zaidi ningesema ya kwamba sisi wote tuli participate. Nitakupatia mfano katika Kibra sub county, initially venye tulitembea na governor katika the Nairobi Inspector Training College, hapo ndo tulikuwa tunataka central kitchen yetu ikue, kwa sababu pale tuko na changamoto la maji, na nilikuwa najua tukiweka kitchen pale itaserve inspectorate na itaserve shule zetu na tutahakikisha kuna boreholes zimekuwa sunk pale. Lakini baada ya kujadiliana na staff wa ofisi ya governor, waziri na officers, tukakubaliana that this needs to be anchored in a school and therefore tukaihamisha kutoka NCC hadi wapi? Hadi Toi Primary. Na katika public participation yetu ilikuwa moto, kwa nini hapa, kwa nini hapa? Na ni vizuri wananchi wetu ama wakazi wa Nairobi wahusike katika mipangilio yetu ili waweze kujua mradi huu ulianza wapi, unafanyika kwa nini, na expected outcome ama matokeo ambayo tunategemea ni yepi. Na zaidi, unakumbuka governor akifanya campaign, tulitembea naye kwa karibu sana, alipromise watu, aliwaahidi watu dignity, na kuna dignity imeletwa na mradi huu that mtoto angekuwa anasikia njaa the whole day. Kama umekosa chakula, if you've ever lacked a meal in your life, for sure you understand what it means to have a hot meal. Kama umewahi kosa kazi, umewahi kosa hela, umewahi kosa kutafuna kitu kwa siku moja, siku mbili, you understand. And this is the dignity that we're giving our future generation. This is not for us today. We're not the ones in school, but it is a legacy program. Tunataka tuhakikishe hii imeidhinishwa katika Nairobi County na itaendelea. And that is a beautiful thing because unapata hata performance ya watoto itaenda juu because they are motivated. First, they are motivated to come to school. Watoto wengi unapata wako kwa barabara wakitafuta tafuta, wakiombaomba kwa magari na nini, kwa sababu wanatumwa na wazazi wao kutafuta shilingi. Lakini sasa mzazi anakuambia, "Hey, enda shule na ukibakisha lunch uletee Johnny, Esther na Adia na Beth tukule pamoja." That's what is happening. Hiyo ndio inaendelea na hiyo ni kitu mzuri. And portions ni kubwa.
Nilikwambia mimi sijaona lunchbox kubwa kama hizo niliona katika Olympic Primary. Watoto wanapiga foleni orderly, it's something decent, there's dignity, and hii ni kitu lazima tuangalie vizuri kama Nairobi na tuisupport. Kitu kingine ningependa kuomba wazazi na walimu katika shule zetu tuwe na subra, kwa sababu vile Esther amewaelezea, not all the central kitchens ziko tayari, jiko zote hazijamalizwa. Hata yangu ya Toi Primary na niko hapa, I support the program but it has not been completed. Na tuna appreciate kuna changamoto moja mbili tatu katika mambo ya hela na fedha. Hata leo nimeambia waziri wa fedha katika Nairobi, kwa sababu tumekuwa na changamoto jana, mlikuwa mnaona televisheni watu wamegoma na nini. Tusichezee wananchi wa Nairobi. Sisi tuna support governor, lakini ikifika kwa mambo ya kuhakikisha wananchi ama wana Nairobi wanalipwa chakula kama hiki kinafika shuleni, hatutacheka. Na that one we will not compromise and we're not ready to compromise. We have to make sure salaries are on time. Hata wale watu wameandikwa kazi, hatutaki kusikia kelele. Kwa nini mtu achome tairi ndio aweze kulipwa malipo yake?
Naam, asante. Esther, kwa upande wako kumekuwa na changamoto zozote katika kutekeleza mpango huu shuleni? Kwa sababu awali tunajua shule nyingi zilikuwa zinatoza kati ya shilingi 50, 60 kuwezesha mpango wa chakula shuleni, lakini mpango huu unatoza shilingi 5. Kuna faida ambayo imewaponyoka wamiliki wa shule ama waendeshaji wa shule hizi. Hili limeleta changamoto yoyote katika nyinyi kuweza kutekeleza mipango hii, ama makubaliano yalikuwa ni gani kati yenu na hizi shule?
Naweza sema vile mheshimiwa amesema kwamba kuna watu tulikuwa na public participation. Na kweli tulipokuwa pale kuna wale ambao walikuwa wanasema tupeni hiyo chakula, tupeni hizo hela ili sisi kama shule tuweze kupika, especially wale wa board of management na Parents Teachers Association. Lakini ukisikiza vizuri ule mpango ambao governor alikuwa nao na ule nilisema hapo mwanzo, the hub and spoke model, it makes a lot of sense, manake ina save hela nyingi sana, so that tusiende kujenga jikoni katika Nairobi. Tuna shule 240. So tukijenga majiko 240 tutatumia hela nyingi sana. So mimi nime witness pale vile ile chakula huwa inatoka pale kwa central kitchen na inaenda katika shule. So huwa chakula inapikwa overnight, especially ile nilisema tukipika maharage, tukipika dengu, so inapikwa usiku ili iweze kuiva vizuri. Mchele unapikwa towards asubuhi. By saa 4 chakula huwa imetoka pale ile central kitchen ili iweze kusambazwa katika yale mashule mengine ambao chakula inapelekwa. Na nimeenda hizi kitchen zote ambazo chakula inatoka, by saa 4 chakula imetoka. Na hakuna chakula, wale wanasema chakula inafika kuchelewa. Kusema ukweli, mimi nimekuwa pale na chakula ikitoka saa 4, hata shule iwe mbali namna gani, by saa 7, by saa 6:30 huwa chakula, kengele kikilia tu, watoto wanajua, wanakimbia katika zile station zao ambazo wanasaviwa chakula ili waweze kupata chakula. So changamoto ningesema labda ni huko kuchelewa kuanza hiyo awamu ya pili. Najua wazazi wako expectant, wanataka watoto wao wakule. Pia sisi tunataka watoto wakule, lakini vile mheshimiwa amesema kuna majiko yale ambayo hayajakamilika kabisa. Tulitarajia hayo majiko 8 yatakuwa ready na tuanze hiyo awamu ya pili kuanzia Jumatatu wiki hii, lakini hilo halikuwezekana. So naomba wazazi wawe na subra. So hiyo awamu ya pili tutaanzisha as soon as haya majiko yatakamilika. Mipango yote inaendelea na hizo jiko zitakamilika hivi karibuni. Na vile nilisema shule 164.
Naam.
So hizo ni shule nyingi, watoto 190,000 wataweza kukula. So hilo litakuwa jambo safi. Asante.
Nitakuwa na kuruhusu Beth umalize kauli yako ya mwisho kwa sababu ya muda. Utoe sauti ya mzazi na vile vile mkazi wa kaunti ya Nairobi kwa masuala ya uwajibikaji. Ni yapi ambao ungeambia watu wanaoendesha mpango huu ambao ni serikali ya kaunti? Ni lipi ambalo ungewaomba kama viongozi katika masuala ya uwajibikaji kwenye mpango huu?
Okay, kwangu ningesema kama kwa gavana wa Nairobi Sakaja, najua bidii iko na bidii itawekwa venye mwenzangu hapa amesema, na ninaomba hopefully by next week hiyo chakula ingie kwa shule, God willing. Ninaomba hiyo ni ombi langu kama mzazi, kwa sababu hiyo chakula inagojewa sana kwa hamu, watoto wanagojea, wazazi pia wanagojea. Kwa hivyo venye itaharakishwa, sisi wazazi na wazazi wengine Itakuwa furaha kwetu sisi wote.
Naam, asante Beth. Nafikiri nitakuwa nakomea hapo kwa leo kwa sababu ya muda, lakini kwa wale watazamaji ambao walikuwa na maswali kuhusiana na mpango huu, natumai maswali labda yameweza kujibika kwa upande mmoja au mwingine. Mtazamaji, nilikuwa nimemhusisha Esther Mogusu ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya lishe bora na vile vile anasimamia mpango wa lishe ama dishi na kaunti kwenye kaunti ya Nairobi. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Na vile vile nilikuwa nimemhusisha Beth Mengo ambaye ni mkazi wa Kayole na vile vile ni kiongozi kwenye jamii hiyo. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako.
Thank you. Asante sana.
Na hatimaye nilikuwa nimemhusisha Mheshimiwa Davidson DNG ambaye ni mwakilishi wadi wa Woodley Kenyatta Golf Course. Asante sana kwa kuja na kwa muda wako. Mtazamaji, nitakuwa nakomea hapo, ile naungana nawe ndani ya muda usiokuwa mrefu katika taarifa za KTN leo. Usiende mbali.